Ni mtazamo wa Jeshi la Kujenga Taifa kulingana na maeneo au mazingira yaliyopo wilaya ya Kilombero katika kambi yetu ya Chita. Ni eneo ambalo muda wote katika mwaka mzima linachululiza maji. Tumeamua tufanye skimu ya umwagiliaji katika ile eneo la Chita wilaya ya Kilombero ili tuweze kuzalisha zao la mpunga mara mbili kwa mwaka. Na eneo la Chita lina takribani ekari 12,500. Kwa hiyo ukiangalia tukizalisha mara mbili kwa mwaka, basi tutakuwa tumezalisha kwenye eneo la ukubwa wa ekari 23. Aidha, naomba pia nikushukuru sana kwa ushirikiano ambao umekuwa ukitoa kwa Jeshi la Kujenga Taifa katika sekta ya kilimo tangu ulipoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Mfano, kupitia taasisi chini ya wizara yako TARI na ASA wametoa msaada mkubwa sana kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Vile vile, hivi karibuni katika ziara zako ulitembelea kanda ya Ziwa na kuweza kufika katika kiteule cha Tarime ambacho kipo katika kambi yetu iliyopo mkoa wa Mara na kuweza kutoa fedha shilingi milioni 19,820,000 kwa ajili ya kuanzisha kitalu cha kahawa.
Wizara ya Kilimo kwa sasa, majuzi tulitembelewa na wafanyabiashara kutoka Misri, wanahitaji mahindi ya njano kiasi cha tani milioni 1 kila mwezi. Na sasa sisi tunatizama haya mahindi tutayapata wapi? Tunatizama kabisa kwamba ndani ya taasisi za umma lazima JKT hawezi kukosa, na atakuwa yeye ni kinara katika eneo hilo. Tutakuja tukae naye tuangalie kwamba ni kwa namna gani tutaweza kuzalisha mahindi ya njano, kwa sababu soko tayari lipo Misri, wanachohitaji ni sisi kuweza kupeleka mahindi ya njano. Sasa unaweza kutizama kwamba wao wanataka kila mwisho wa mwezi tuwe tunapeleka tani 25,000. Maana yake tani 25,000 unaongelea kuhusiana na kujaza meli nzima. Sasa tunayapata wapi? Ndio sasa JKT tutakaa nao tuweze kuona namna gani tutazalisha kwa kushirikiana pia na taasisi binafsi ambao tunaamini kabisa kwa mahusiano yaliyopo kati ya Wizara ya Kilimo na taasisi binafsi, tunaweza sasa tukafika sehemu tukapatikana haya mahindi. Na storage facility. Storage facility maana yake lazima uwe na ghala. Ukishakuwa na ghala, baadaye lazima ujue kwamba kwenye ghala vikitoka vitaongezewaje thamani. Kwa hiyo vinatoka kwenye irrigation scheme, umeshalima umevuna, tunakuwa na storage facility kwa maana ya ghala. Tukitoka kwenye ghala tunakuwa na kiwanda chetu pale cha kuongeza thamani. Tukitoka pale maana yake tunakuwa na bidhaa ambayo inakuwa iko tayari kwenda sokoni. Kwa hiyo na mimi nataka huo mfumo tuutumie. Tutaanza na Chita kwa sababu Chita tumeambiwa tunajenga na ghala. Tukimaliza ghala pia tutaongea na wafadhili fulani ambao wanaweza pia tukaongea Mbuge, ambao tunaweza tukasababisha tukaongea na wenzangu wa viwanda na biashara ili tuweke pale kabisa na kiwanda kwa ajili ya kukoboa mpunga.